Hii ni Mbiu ya Kusini, habari kemkem zikitangazwa toka Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania. Tulionayo juma hili katika dawati letu la habari ni pamoja na mwenyekiti wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania atuma salamu za mwisho wa mwaka. Zaidi ya watoto 600 wa wachungaji washiriki mkutano wa pamoja. Katika habari za kimataifa, ADRA yasaidia nchi za Afrika. Na katika habari za muziki na maburudisho, upigaji wa muziki laini unaoburudisha nafsi. Uhali gani mtazamaji, na karibu sana katika Mbiu ya Kusini yenye mjumuisho wa habari za kusisimua, matukio, mijadala, tafakuri pamoja na muziki. Na mimi ni Spora Mseli Molontalima nikiwa hapa Hope Media STU. Mwenyekiti wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania Mchungaji Mark Wala Malekana amewashukuru washiriki wote na watumishi kwa namna ambavyo wamehusika moja kwa moja kushirikiana katika kupeleka kazi ya Mungu mbele katika mwaka wa 2020-2021. Tupate taarifa zaidi.
Ndugu watumishi wenzangu wa kanisa la Waadventista wa Sabato Union ya Kusini mwa Tanzania, viongozi wa conference na field, wakuu wa taasisi, wachungaji wa mitaa, walezi katika shule na vyuo, wahasibu, makatibu muhitasi na watumishi wengine wote wanaofanya kazi ya kanisa la Waadventista wa Sabato katika Union ya Kusini mwa Tanzania, bila kuwasahau washiriki wetu ambao kwa nguvu zao zote wamejitoa kumtumikia Mungu kulingana na vipaji na karama ambazo Mungu amewapatia. Ninatumia nafasi hii awali ya yote kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu jinsi ambavyo ametuongoza tangu tulipoanza safari ya mwaka 2021, Januari 2021, na leo ni tarehe 15 mwezi wa 12 2021. Kwa hakika tumeuona mkono wake katikati ya changamoto ambazo tumepita nazo. Wengine wamekutana maradhi, wengine wamepotewa na jamaa, ndugu, wenzi na kadhalika. Pamoja na hali hiyo ya kuvunja moyo, lakini tumeuona mkono hodari wa Mungu ukipigana pamoja nasi. Tunaungana na mtunga Zaburi anaposema, kama si Bwana Israeli na aseme sasa. Mungu ndiye ametufikisha mahali hapa. Pamoja na shukurani kwa Mungu wetu, ninapenda pia nichukue au nitumie nafasi hii kuwashukuru watumishi wote wa kanisa katika ngazi zote, viongozi wetu, wakurugenzi, wataalamu wetu katika ofisi zetu mbalimbali, wahasibu, makatibu muhitasi na watu wote ambao wanafanya kazi wameajiliwa na kanisa la Waadventista wa Sabato, kwa jinsi ambavyo wamejitoa kila mmoja kwa mwaka huu 2021 kutumika kulingana nafasi ambazo Mungu amewapatia. Kama kiongozi wa union hii, ninapenda kuwaleta mbele za Mungu kwa kushukuru na kumpongeza kila mmoja kwa huduma aliyoitenda. Sina nafasi ya kusema kila kitengo, siwezi hata hivyo kuwasahau vyombo vya habari vya Tanzania jinsi ambavyo vimefanya kazi kubwa sana. Siwezi kusahau nyumba yetu ya uchapishaji Ufunuo Publishing House. Siwezi kusahau nyumba yetu ya ugawaji wa machapisho yetu HHES. Siwezi kusahau wainjilisti wa vitabu pamoja na watumishi wengine wote. Kila mmoja amefanya kazi kubwa na nzuri. Jina la Bwana litukuzwe. Hongereni sana na Mungu awabariki nyote. Lakini washiriki wetu wamejitoa, wengine wamehubiri, wengine wamejitoa kwa hali ya fedha, wamesponsor mahubiri mahali mbalimbali. Kwa kweli tunaona washiriki ambao wamejitoa kwa ajili ya Mungu, nami nasema Mungu awabariki washiriki wote. Lakini tuwashukuru tena ninyi washiriki kwa jinsi ambavyo mmelisapoti kanisa kwa zaka na sadaka.
Hata kutuwezesha kufanya mambo yote yaliyotendeka. Jina la Bwana litukuzwe. Lakini bila kusahau jinsi ambavyo mmetusapoti kwa kazi ya ununuzi wa chuo cha Dodoma. Ni kweli malengo yetu hayajafikiwa na mtaendelea kupewa taarifa mbalimbali kuhusiana na kile mlichokifanya, lakini kwa hatua hii kila aliyenyosha mkono wake kutoa kwa ajili ya chuo hiki, Mungu ambariki. Na wale ambao bado tunawatia moyo, kwa hakika tunaona ya kwamba Mungu ametupatia chuo hicho. Kabla ya mwaka 2022, naamini ya kwamba watumishi wetu wote watakuwa katika mapumziko mahali na mahali. Ninawatakia mapumziko mema, nawatakia utulivu mahali pote mtakapokuwa. Tumieni muda huu kujiandaa kwa ajili ya mwaka 2022. Tumia fikra zako, tumia fedha zako, tumia fursa uliyopewa, ujiandae kwa mwaka 2022.
Naam, tunaendelea kusonga mbele na Mbiu ya Kusini, na mtazamaji usisahau kututembelea mtandaoni kupata taarifa zaidi na kutoa maoni yako katika akaunti zetu zinazoonekana kwenye runinga yako. Mkutano wa watoto wa wachungaji umefanyika katika kanisa la Nyegezi mkoani Mwanza, ukijumuisha watoto zaidi ya 600 wa wachungaji kutoka union zote mbili, ambapo mchungaji Maki wa Marekana amesema kuwa mkutano huo umekuwa na lengo la kuwakumbusha watoto hao thamani ya kuwa katika familia za kichungaji. Tupate taarifa zaidi.
Niko hapa Mwanza, kanisa la Nyegezi, ambako mkutano mkuu wa mwaka wa kanisa la Waadventista wa Sabato wa chama cha watoto wa wachungaji unafanyika. Makusudi ya mkutano huu unaofanyika hapa Nyegezi, ambao umeratibiwa na union zote mbili, ni kuwakumbusha watoto waliozaliwa katika nyumba za kichungaji thamani ya wito wa kichungaji. Wakati fulani watoto wanaozaliwa katika nyumba za kichungaji kwa kupita huko na huko katika maisha ya ulimwengu wanasahau uthamani wa familia walizolelewa. Katika jamii ya wanadamu, wachungaji ni moja ya sehemu kubwa au moja ya kitengo kikubwa sana kinachohusiana na ustawi wa wanadamu. Haiwezekani katika maisha ya kawaida mtu kuto interact na mchungaji. Wote walio katika makanisa wamepita katika huduma ya mchungaji, wamebatizwa na mchungaji, waliooa katika makanisa mbalimbali wamefungishwa ndoa na mchungaji, waliofanya mambo mbalimbali wachungaji ndio wanaofanya huduma za kubariki vitu mbalimbali. Kwa hiyo wachungaji ni tasnia au uchungaji ni huduma ambayo ina impact ya moja kwa moja na tena ni kubwa katika jamii ya waumini na jamii kwa ujumla. Kwa hiyo watoto wanaozaliwa katika nyumba za wachungaji wanakuwa na privilege ya kupata baraka ambazo wazazi wao wachungaji Mungu anawapatia. Lakini sasa katika kuishi, kwa sababu ni wanadamu, wanapokuwa watu wazima wanaweza kuwa wanachagua njia zao. Mikutano hii, kanisa la Waadventista wa Sabato likaamua kuanzisha chama cha watoto wa wachungaji ili kuwaweka pamoja watoto wanaotokana na familia za kichungaji na kuwakumbusha mibaraka ya kuzaliwa katika nyumba ya uchungaji na upekee wa huduma ya wazazi wao katika jamii. Kwa hiyo tumekuwa hapa Nyegezi katika mikutano itakayochukua wiki nzima kuwakumbusha watoto wa wachungaji na wachungaji walioko hapa walezi, wajibu wa watoto wa wachungaji kusapoti kazi ya baba zao, kusapoti kazi ambayo baba zao wamekuwa, wazazi wao au baba zao wamekuwa wakiifanya, na kupitia maisha yao hao watoto wanaweza kufanya huduma ya mchungaji kwa yenye mafanikio makubwa sana, kwa sababu mtoto wa mchungaji anatoa taswira ya mchungaji ambaye ni mzazi wake. Kwa hiyo kwa kifupi, mikutano hii inayofanyika hapa Nyegezi ni kuwatia moyo watoto wa wachungaji ili kuthamini kazi ya kichungaji ya baba yao na kuishi maisha yanayolingana na mtoto wa mchungaji mahali popote walipo, Waonyeshe maadili ya mtoto wa mchungaji, kama ni katika serikali, kama ni katika shughuli zao binafsi, kama ni katika mashirika ya umma, mahali popote walipo, waishi maisha ambayo yana aksi ya kwamba watu hawa wamezaliwa katika familia zisizo za kawaida, familia za kichungaji. Kwa hiyo Mungu akubariki unapowaombea watoto wa wachungaji na familia za kichungaji kwa ujumla.
Naye mratibu wa chama hicho kwa Tanzania ndugu Pardon Kikiwa amesema kuwa walilenga kuwa na watoto wa wachungaji 2000 na katika mkutano huu wamesajili zaidi ya watoto 600 ambao kwao ni mwitikio mkubwa sana, na hivyo wanaamini watokapo hapo utakuwa ni mwanzo mpya wa kwao kushiriki katika kazi hii ya utume.
Nina furaha sana kwa ajili ya mkutano wa watoto wa wachungaji ambao tumeutangaza kwa majuma kadhaa, tukiwa na malengo ya watoto wengi sana kuja. Tulilenga kuwa na watoto wa wachungaji 2000 na malengo hayakufikiwa, lakini waliokuja ni wengi sana. Tumesajili watoto wa wachungaji zaidi ya 600 na kwa namna hiyo tunaona tumefanikiwa. Lakini pia mafundisho ambayo yametolewa yamekuwa na mguso wa pekee. Warsha ambazo zimefanyika zimekuwa na mguso wa pekee. Mazungumzo na watoto wa wachungaji ambayo wameyafanya yamekuwa na mguso wa pekee. Maoni ambao wameyatoa watoto wa wachungaji kwa ajili ya vile ambavyo wanafikiria kazi ingefanyika imekuwa na mguso wa pekee sana kwa viongozi wetu. Lakini pia mipango ya kazi ya wao wenyewe watoto wa wachungaji kushiriki katika kazi ya utume wa kanisa la Mungu nayo imewekwa vizuri, na tunaamini kila mtoto wa mchungaji atajihusisha katika kazi ya utume wa kanisa ambayo sote tumeitiwa kama waumini ambao tunasafiri kwenda mbinguni. Na hivyo nichukue nafasi hii kukualika wewe mtoto wa mchungaji ambaye kwa bahati mbaya kwa sababu ya majukumu tunajua kuna wengine ambao hawakufaulu kuja kwenye mikutano hii kwa sababu ya ruhusa makazini kwao. Basi unapopata taarifa hizi, shirikiana na watoto wa wachungaji katika zoni ulioko au kanda ulioko, ili utume wa kazi ambao tumepatana kuufanya sote tuweze kushiriki, na tutakuwa kiroho sisi wenyewe, lakini tutaandaliwa kwa ajili ya ufalme wa Mungu, lakini tutashiriki kuandaa wengine katika ufalme wa mbinguni ambao huu uko karibu sana.
Akizungumza na Mbiu ya Kusini, mwenyekiti wa chama hicho kwa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania ndugu Justin Mbwana ametoa wito kwa watoto wachungaji waliokosa kwa wakati huu kuitika mara mikutano hii iitwapo tena, kwani imelenga kuwajenga zaidi.
Tuko katika mkutano wa watoto wa mchungaji. Tulikuwa tumezoea ya kwamba ni watoto wa wachungaji, lakini leo hii tunatoa taarifa kukueleza ya kwamba ni watoto wa mchungaji. Hili somo limekuwa ni jema sana. Ninao furaha ya pekee kusema ya kwamba kutoka kusini mwa Tanzania tumekuja wajumbe wasiopungua 100. Hii ni furaha ya pekee kwamba watoto wa wachungaji ambao tunatoka katika Union ya kusini mwa Tanzania, tunao furaha ya pekee kuwaeleza ya kwamba Mungu yupo pamoja nasi. Kama Mungu ndiye mchungaji wetu, una nini la kuhofia? Una nini la kuogopa? Tulijiandaa na tumekuja. Wakati mwingine ukisikia usikose, kama vile wenzangu waliokwisha kutangulia kusema ya kwamba wewe kama mtoto wa mchungaji usikose fursa hii ya pekee kutambua ya kwamba Mungu anakupenda, Mungu anakujali na alikuwa na kusudi la pekee kwa ajili yako.
Na kwa nyakati tofauti watoto hao wameeleza namna walivyonufaika na mikutano hiyo.
Kitu pekee ambacho nimekipata katika mikutano hii ni vile tunavyobarikiwa, tunavyoaswa namna ya kutangaza Injili kama sisi watoto wa wachungaji, kwa sababu ndio wito wetu mkuu ambao tumeitiwa kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Hivyo nawaasa na watu wote pia, kama vile tunavyofundishwa kufanya kazi ya Mungu, tujitoe pia kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu, kwa sababu wakati ni mchache na ndio kazi pekee ambayo tumeitiwa.
Wito wangu kwa watoto wachungaji ambao hawajafika hapa, na hasa kwamba ikitokea fursa zingine kama hizi wasikose, kwani wanakosa vitu vizuri sana ambavyo tunavipata sisi huku vinavyoweza kutusaidia na kutupa ujuzi zaidi wa kufanya kazi ya Mungu katika ulimwengu huu wa sasa.
Mkutano huu kwangu binafsi umekuwa wa baraka sana na umekuwa wa pekee sana katika maisha yangu ya kuwa mtoto wa mchungaji. Nimekutana na marafiki, nimekutana na viongozi wa kanisa, lakini pia nimepata mafunzo ambayo yananisaidia kunisogeza karibu na Kristo. Wito wangu kwa watoto wengine wa wachungaji ambao kwa sababu mbalimbali hawakufanikiwa kufika katika mkutano huu, wakati mwingine atakapoitwa mikutano kama hii, tufike na kuhudhuria katika mikutano hii kama hii. Inatupa uzoefu mkubwa na inatusogeza karibu na Kristo.
Niko hapa kwa ajili ya kuchuma mibaraka ambayo tumeisubiri kwa muda mrefu, na leo tumekuja hapa kubarikiwa na watumishi wa Bwana kutoka sehemu mbalimbali. Nikiwa kama PK nimepata mafunzo mengi sana ambayo kwa kweli tumejilisha na tunaendelea kulishwa kwa wiki nzima hii ambayo tutakuwa hapa. Wale PKs wenzangu ambao hawajafanikiwa kufika, ninawapa pole kwa kuwa watakosa mibaraka hii ambayo tunaipata. Nina washauri wakati mwingine wasikose mikutano kama hii, watabarikiwa sana sana sana.
Kutokea hapa hapa katika kanisa la Nyegezi, mahali ambako mikutano ya watoto wachungaji imekuwa ikiendelea, kukuletea habari hizi si mwingine ni mimi mtangazaji wako Mchungaji Haruni Nehemia Kikiwa, Mbiu ya Kusini.
Naam, tunazidi kusonga mbele na Mbiu ya Kusini, na hivi sasa tunaelekea kule jimbo dogo la Ziwa Tanganyika ambapo chama cha ATAPE kimefanya mkutano wake wa kwanza wa mwisho wa mwaka, ambapo mwisho wa mikutano hiyo kiasi cha shilingi milioni 1 kimekusanywa ikiwa ni sadaka ya kuyafikia maeneo mapya. Tunaungana na Mchungaji Haruni Kikiwa aliyetuandalia taarifa zaidi.
Tumekuwa na mahudhurio mazuri sana. Watu wengi wamehudhuria kutoka kule Katavi, mkoa wa Katavi, Rukwa, watu na viunga vyake wamekuwa wamehudhuria, na mkutano umekuwa mkutano mzuri sana. Kutoka kule Songwe wamekuwepo. Pia tumekuwa na mbaraka mkubwa sana ambao tumeupata kutoka kwa wawezeshaji wetu. Tumekuwa na wawezeshaji kutoka sehemu mbalimbali ambao kwa kweli tumejifunza mambo mengi. Tulikuwa na mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza ambalo tumejifunza ni masuala ya kiroho, namna ya kuwa na mahusiano yetu na Mungu. Lakini jambo la pili ni mambo yetu ya uchumi, namna gani ambavyo tunaweza tukakuza uchumi wetu katika maisha yetu ili kusudi tuweze kuwa na kitu cha kufanya kwa ajili ya utume. Na kauli mbiu yetu ni kwamba tunahitaji kunukisha manukato mahali pote. Na hili ni fungu katika kitabu kile cha Wakorinto wa pili 2 na fungu la 14. Kwa hiyo tumekuwa na mambo mengi ambayo tumejifunza, na mwisho wa mikutano hii tumehitimisha kwa kishindo kikubwa sana kwa kutoa sadaka zetu za ujenzi wa kanisa la kule Pemba na kule Manyara, kiasi cha shilingi ya jumla ahadi na keshi, jumla ya shilingi milioni 1 na kidogo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu katika hilo. Lakini sambamba na hilo tumehitimisha pia kwa ajili ya kutoa fedha, watu wamejitoa kama watu 38 kusaidia au kuwezesha vituo 8 ambavyo tutapeleka walei katika eneo letu au maeneo mapya. Bwana amewezesha watu wake na amegusa watu wake na wamekuwa tayari kwa ajili ya kutoa fedha zao au kutenga kwa ajili ya kuwezesha maeneo mapya. Nashukuru sana kwa ndugu msikilizaji na mtazamaji, ninapenda nikualike na wewe pia kuungana pamoja nasi LTF kwa ajili ya kazi ya utume katika field yetu. Bwana kubariki.
Hii ya retreat, mini retreat ya field, nilichaguliwa pia kuwa mnenaji mkuu wa mikutano hii, na tukawa na moto unaosema nitakwenda kudhihirisha harufu ya Yesu.
Na katika hili tukabezi sana katika kitabu kile cha Wakorintho wa pili sura ile ya 2 na fungu lile la 14, mahali ambapo Bwana anasema wazi kupitia neno lake ya kwamba yeye ana uwezo wa kufanya sisi tukadhihirisha harufu njema, harufu ya kumjua yeye mbele za watu kwa kazi zetu. Kwa katika mikutano hii tumekumbushana wajibu wetu kama ATAPE, kama wajasiriamali, kama wanataaluma, kutumia taaluma zetu, kutumia mali zetu katika kazi ya Injili. Lakini pia kama mwitikio wa semina hizi ambazo zimetolewa na wakufunzi wenzangu, pia watu tumepata watu 38 ambao wamejitoa kudhamini vituo 8. Watapeleka wainjilisti walei na watatoa sehemu ya mapato yao kwa ajili ya kuhakikisha kila mwezi vituo 8 watu wainjilisti walei wanapata posho na kazi inaendelea. Na vituo hivi ni vituo maalum, vituo ambavyo ni katika vijiji ambavyo imani hii ya kweli haijafika. Kusema kweli, nimebarikiwa sana na mikutano hii.
Tunapenda kumshukuru Mungu. Mkutano huu umekuwa na wajumbe wengi wapatao zaidi ya 200 wamehudhuria katika mkutano huu, lakini pia tumekuwa na wakufunzi mbalimbali katika mkutano huu. Mkufunzi mkuu katika mkutano huu alikuwa mlezi na mchungaji Haruni Nehemia Kikiwa, ambaye tumekuwa naye katika mwanzo wa mkutano huu mpaka tunahitimisha mkutano huu, akitupatia mafundisho mbalimbali ya kutuimarisha katika mambo ya kiroho. Lakini pia bila kusahau mkufunzi mwenza Mr. Sangodi Rugesha ambaye anatokea kule mkoa wa Dar es Salaam. Tumekuwa naye akitupatia masomo mbalimbali ya ujasiriamali, namna ya utunzaji fedha, utunzaji mitaji, lakini pia na matumizi sahihi katika rasilimali tulizonazo, lakini pia namna ya kuendesha biashara. Lakini pia tulikuwa na mkufunzi mwingine Mchungaji Mazala Matucha ambaye amekuwa pia akitupatia masomo mbalimbali, bila kusahau wakufunzi mbalimbali kutoka idara ya kilimo, mifugo na benki mbalimbali katika manispaa ya Sumbawanga.
Nilipata mwaliko wa kufika katika mkutano huu wa ATAPE wa field ya Lake Tanganyika, na nashukuru sana kwa mwaliko ambao nilipatiwa, na nimehusika katika mada za ujasiriamali, biashara pamoja na fedha, na nimeleta mada nne, na mada ya kwanza ilikuwa ni ujasiriamali na mjasiriamali, ya pili ilikuwa ni misingi ya ujasiriamali, ya tatu ilikuwa ni namna gani tunapata mitaji, na ya nne ambayo nimemaliza leo ni saratani ya fedha. Na naamini watu wameelewa, na nimekuwa nikipita huku na huku nikiongea, watu wanashukuru kwa ujio wangu katika mikutano hii pamoja na wakufunzi wengine. Na wito wangu sasa kwa wanataaluma wengine ndani ya kanisa, hebu taaluma zao zifanye kazi vyema, ziweze kufanya kazi ndani ya kanisa, ziwasaidie washiriki, zilisaidie kanisa, ili kusudi watu wakaweze kuamka kulingana na taaluma ya kila mtu.
Mimi nimehudhuria katika semina hizi za ATAPE, nimezifurahia sana na nimejifunza mambo mengi, lakini jambo ambalo nimelipenda zaidi, nimejifunza kwamba sitakiwi kuwa na biashara moja, natakiwa kuwa na biashara zaidi ya moja. Hilo nimelipenda. Lakini pia kitu kingine nilichojifunza, nimejifunza namna matumizi ya pesa, kwamba mara nyingi pesa tunazozipata, tunapata pesa nyingi kidogo, lakini matumizi ni makubwa. Hivyo nimejifunza kwamba napaswa kutumia pesa matumizi yangu yanapaswa yaendane na pesa nayoipata. Kitu kingine nilichojifunza, nimejifunza namna ambavyo ninaweza kufanya kazi ya Mungu, na ule moto, hasa ule moto wetu unaosema akili kichwani, Yesu moyoni, pesa mfukoni na utume. Huu moto nimeupenda sana kwa kweli. Kwa hiyo naomba Mungu aweze kunisaidia ili niweze kufanya kwa kadri nilivyojifunza.
Asante sana Mchungaji Haruni Kikiwa kwa taarifa hiyo, na hivi sasa tunaelekea kivulini.
Kivulini ya leo inatoka katika eneo la Mahenge, sehemu ambayo mkutano wa ATAPE uliodumu kwa muda wa majuma mawili umehitimishwa kwa kubatiza watu watano. Nimefurahishwa zaidi baada ya kuona watoto wadogo ambao sio Waadventista wa Sabato wakihudhuria kwa wingi katika kipindi chote cha mkutano huo, na mwisho wakaonyesha programu nzuri ambayo ilivutia majirani wa eneo hilo, kisha wakasogelea karibu na kusikiliza.
Kunywa maji. 75% ya mwili wa binadamu ni maji. Sehemu kubwa ya mwili wa binadamu ni maji. Tunahitaji maji kwa ajili ya afya bora. Amina. Mwili wa mwanadamu unatakiwa kupumzika, ni kama mashine baada ya kazi hupumzishwa. Hata Mungu alipumzika baada ya kazi ya uumbaji.
Nilipata nafasi nzuri ya kuzungumza na mwalimu wa watoto hawa.
Tuzungumze kidogo kuhusu watoto.
Ndio.
Experience ya kuwafundisha watoto una muda gani nayo mpaka sasa?
Sio muda mrefu, kwa maana nimekuja kugundua nikiwa first year na ni mwaka jana ya tulikuwa na effort ya wanatukasa ya ilifanyika Kikonga huku huku Morogoro.
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Ndio mara ya kwanza kugundua hilo nikafanya, na hii ni kama effort yangu ya tatu. Ya, ni effort yangu ya tatu.
Wanadili na watoto tu.
Ndio.
Unajisikiaje kuwafundisha watoto wadogo kama hivi?
Ni furaha, ni amani, kwa sababu watoto unajua wanapenda kufurahi, wanapenda kucheza cheza, hawana hasira, ni wepesi kuelewa. Kwa hiyo kudeal nao huwa naona furaha.
Wengi ambao ni watoto katika eneo hili la Mahenge tumeambiwa kabisa sio Waadventista wa Sabato. Wewe unaweza ukatupatia uzoefu kidogo, ugumu ulikuwa wapi kuwafundisha watoto wadogo kama hawa ambao wengi wao pia sio Waadventista wa Sabato?
Ni kweli wengi hapa sio Adventista wa Sabato na pia sio Waislamu, ni waumini wa siku ya Jumapili. Wengi ni Wakatoliki kwa sababu ile eneo ni ngome ya Wakatoliki. Na Waadventista wa Sabato hata kati ya watoto wote wanaweza sizidi 10 tukiangalia.
Mhm.
Na hakuna ugumu sana kwa sababu watoto tunaambiwa ubongo wao huwa hauna mambo mengi. Kwa hiyo ni rahisi kumuingizia kitu kingine kipya ambacho akikifurahia huwa anakitunza. Na ndio maana naona ni rahisi kwao kujifunza.
Okay, tutarudi tena kwako mwalimu. Tunatamani tuzungumze na watoto wadogo. Watoto?
Mwalimu,
Ehe, watoto?
tuambie habari za Yesu.
Sijasikia, turudie tena watoto.
Tuambie habari za Yesu.
Amina. Nyinyi mnajisikiaje kufundishwa na mwalimu wetu hapa?
Tunajisikia furaha.
Mnajisikia furaha sana?
Ndiyo.
Haya, mimi natamani mmoja aje tuzungumze kidogo hapa, tuambie yeye amefundishwa kitu gani na kitu gani ambacho anaenda kukifanya mara baada ya kupata masomo haya mazuri. Nani? Ehe. Haya, tuambie majina yako kamili, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Brighton Emmanuel Cosmas.
Wewe ni mwenyeji wa eneo hili la Mahenge, si ndio?
Ndiyo.
Ehe. Wewe unasoma darasa ngapi?
Darasa la 5.
Haya, tuambie kitu gani kikubwa ambacho umefundishwa na mwalimu huyu?
Mwalimu huyu ni mzuri kwa sababu anatufundisha nyimbo, anatufundisha mafungu na tunakariri vizuri, anatufurahisha.
Kitu gani wewe ambacho umejifunza katika darasa hili la watoto wadogo?
Nimejifunza nyimbo na vitu vingine ambavyo mwalimu alituambia tusiwe tunasema uongo, tusiibe, tusiwe tunafanya, tusitii sheria za Mungu.
Masomo hayo umeyafurahia?
Ndiyo.
Kabisa kabisa.
Sana.
Mara baada ya kuyapata masomo kama haya, unaenda kuambia nini sasa watoto wenzako ambao wako mashuleni?
Nitawaambia waje katika kanisa, waje kujifunza na waje kupata ushauri mzuri katika kanisa.
Amina. Wazazi ni Waadventista wa Sabato?
Ndiyo.
Okay, sawa. Haya, huyo ni miongoni mwa watoto. Tunatamani tupate mtoto mdogo ambaye sio muumini wa kanisa hili la Waadventista wa Sabato. Ngoja tuzungumze naye kidogo. Unaitwa nani?
Joel Ntawantawa.
Nani?
Joel Ntawantawa.
Wewe ni mtoto wa darasa la ngapi?
La pili.
Haya, tuambie kitu gani ambacho umejifunza katika masomo haya ambayo mwalimu amefundisha.
Tumejifunza kuwa na afya bora. Ili uwe na afya bora kuna mambo 8 ya kuzingatia. Jambo la kwanza, kula lishe bora. Jambo la tatu, kufanya mazoezi. Jambo la kwanza kufanya kunywa. Jambo la kwanza Kula lishe bora. Jambo la pili, kufanya mazoezi. Jambo la tatu, kunywa maji safi na salama. Jambo la nne, mwanga wa jua. Jambo la tano, kiasi. Jambo la sita, hewa safi. Jambo la saba, kupumzika. Jambo la nane, kumtegemea Mungu.
Amina. Ubarikiwe sana mtoto mdogo.
Asante.
Haya, tunatamani tu haya, mwalimu, tunatamani tuzungumze tena kidogo. Hebu tuzungumze kuhusu hawa watoto ambao umewafundisha. Pengine katikati ya juma sasa mwitikio ulikuwaje? Maana tunaona leo wako wengi kweli kweli, na hii sio ni kawaida, huwa siku za Jumamosi watoto wanajaa, lakini siku za katikati watoto huwa hawaonekani. Wewe katika uzoefu wako katika eneo hili la Mahenge, pengine watoto waliitikiaje katika mahudhurio? Tukianza na mahudhurio kwanza.
Kwa mahudhurio ni kwamba ile wiki ya kwanza wakati tunaanza, siku za mwanzoni watoto hawakuwa wengi, ile siku ya kwanza, ya pili waliongezeka, wakawa karibia 50 na kuendelea. Lakini baada ya ile wiki moja kupita, wiki ya pili mahudhurio yalipungua, kwa sababu tunajua pia ngome si imekamatwa na watu gani. Kwa hiyo changamoto za hapa na pale watoto wamepungua, lakini hata leo hii sio idadi yao wote. Ya, kuna baadhi wengine hawajafika sasa hivi, walikuwa wameenda manyumbani. Na tumaini baadaye watakuwa wamerudi rudi pia.
Nimepata taarifa ya kwamba eneo hili ni moja kati ya maeneo ambayo wakazi hapa ni wagumu kupokea imani kutokana na asili ya kwao. Wengi wao tunatambua ni wadhehebu fulani.
Ndio.
Pengine watoto hawa kitu gani ambacho mnawaambia sasa mara baada?
Mojawapo la kufurahisha na la kutia moyo ni kwamba mmoja ya mtoto ambaye pia si Mwadventista Msabato alileta barua, na ningekuwa nayo ningekuonyesha kwamba inasema kwamba shikamoo mwalimu, mama amefurahia mafundisho unayotupatia, utufundishe tufanye vizuri, tujibu vizuri, tuwe na upendo. Yaani ilisheheni mambo mazuri, yani kuonyesha baadhi ya mwitikio wa wazazi wengine kuna namna wamelichukulia.
Okay.
Lakini pia hawa watoto mimi ninawaasa hiki walichonacho ndani ya akili ambacho wamekipata kwa sasa, Mungu azidi kukikuza, maana ni mbegu ambayo ameipanda kwao.
Amina. Tunatamani tuzungumze na mtoto wa mwisho japo muda sio rafiki, tupate mtoto mwingine wa mwisho ambaye sio muumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Njoo hapa tuzungumze kidogo. Unaitwa nani?
Shadia Said Bori.
Shaja?
Said Bori.
Unasoma darasa ngapi wewe?
La 4.
Darasa la 4.
Ndio.
Masomo ambayo umejifunza takribani wiki mbili na mwalimu huyu wa watoto wadogo, wewe umejisikiaje kuanza kufundishwa na masomo haya?
Vizuri.
Umejisikia vizuri? Kitu gani ambacho umejifunza hasasa katika masomo haya?
Lishe bora. Lishe bora katufundisha tusipende kula kula ovyo, tukiwa tunakula matunda tusipende kula bila kuosha.
Na asante sana kwa muda wako.
Asante.
Haya, mwalimu, pengine sasa wito wako ni upi sasa kwa wazazi ambao wanatazama hivi sasa? Pengine unatamani mwambie nini mzazi ambaye anakutazama hivi sasa?
Ya, ni kwamba ni wito kwa wazazi wajitahidi kuwalea watoto vizuri, kwa sababu mtoto jinsi unavyomlea ndivyo anavyokuwa, na nakwambia neno la Mungu linasema elimu unampa mtoto akiwa mdogo hawezi kuiacha hata akiwa nani, hata akiwa mzee. Kiasi kwamba hata kwa yale aliyojifunza leo, ikitokea ndio wataendelea na kule waliko, ila kuna siku mbeleni watakuja kugundua kwamba kuna kitu tulijifunza, hiki ni hiki, kwa hiyo ninapaswa kwenda katika njia gani.
Asante mwalimu, mimi nikushukuru sana kwa muda wako.
Asante pia.
Ubarikiwe sana kwa huduma nzuri ya watoto.
Amina, barikiwe pia kwa kazi yako.
Asante sana. Na mtazamaji, ni matumaini yangu mmepata kitu kutokana na mazungumzo ya mafupi tukizungumza na mwalimu huyo wa watoto katika eneo hili la Mahenge hapa mkoani Morogoro. Asante kwa kuitazama Kivulini, naendelea kubarikiwa na Mbiu ya Kusini.
Naam, asante sana Baraka George kwa habari hizo za Kivulini. Na hivyo basi mtazamaji, tunapata nafasi ya kwenda kwa mapumziko mafupi. Tukirejea tutaisikia sauti ya mchungaji kutoka kwake Mchungaji Mark Kiwara Marekana, mwenyekiti wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania. Ni hapa hapa ndani ya Mbiu ya Kusini, na mimi ni Spora Mseli Molontalima. Tafadhali endelea kubaki pamoja nami.
Mungu anawaita Waadventista wa Sabato katika division ya Afrika Mashariki na Kati ECD wafanye kile ambacho hakijawahi kufanywa. Ni lazima tuwe tayari kusema nitakwenda Djibouti kujenga shule ya Kiadventista.
Katika divisheni yetu tuna nchi ya Djibouti. Wakazi wake wengi ni Waarabu. Kuna Wakristo wachache sana.
Kanisa limekuja na mpango wa kujenga shule mpya ya kwanza ya Kiadventista katika nchi ya Djibouti.
Ni Djibouti Adventist International Primary School kwa ajili ya elimu bora. Sadaka yako itakuwa kiungo kwa ajili ya habari njema katika eneo hili jipya la uinjilisti.
Unaombwa kuchangia shilingi 2500 tu kwa kuanzia unaposhiriki mbaraka huu.
Tukio hili litafanyika na kuhitimishwa katika makanisa yote ya Waadventista wa Sabato nchini Tanzania tarehe 11 mwezi wa 12 mwaka 2021.
Wito huu wa sadaka unaanza na mimi na wewe.
Bwana akujalie uwe ufunguo katika huduma hii.
Mnakaribishwa nyote kumtukuza Mungu kwa sadaka hii maalum sana kwa ajili ya shule huko Djibouti.
Kwa kufanya hivi mtabarikiwa sana mtokapo na mwingiapo. Mungu awabariki sana.
Mimi niko tayari kwa uinjilisti kupitia elimu Djibouti. Wewe je?
Kila mtu anacho kisa cha kusimulia juu ya urafiki wake na mtu fulani. Lakini kisa cha John na Mercy ni cha tofauti sana. Wana tofauti kati yao. Mercy alivutiwa na John na alitamani awe rafiki yake wa karibu. Mercy alifanya kila jitihada ili kuvuta ukaribu wake kwa John. Mercy alihisi John hafai kuwa rafiki wa kweli, maana alishindwa kumsaidia alipohitaji msaada kutoka kwake. John na Mercy walijua tofauti zao. Hawakujali juu ya hilo.
Walijali zaidi kile kilicho ndani yao na siyo tofauti zao. Tofauti yako ni nini?
Ninawaombea mnaowekwa mikono na wachungaji wenzangu, Mungu awasimamishe msianguke kwa kuvunja amri ya Mungu, kwa sababu ikitokea na ikadhibitika hivyo, basi ndiyo mwisho wa huduma ya kichungaji, na credential ya kichungaji unairudisha, na hakuna ugomvi, maana ni taratibu za kazi hii. Sababu ya tatu, kukiuka miko ya kazi ya kichungaji. Kuna miko, kila kazi ina code of ethics, miko ya kina. Wahasibu wana miko, madaktari wana miko, walimu wana miko, watu gani wana miko, kila watu. Tasnia na huduma ya kichungaji kuna miko. Na ninyi mtapewa hiyo code of ethics ambayo unaweza ukaondolewa uchungaji, lakini usiondolewe hata ushiriki, maana hapa umevunja miko ethics. Let's say mimi hapa ni mwenyekiti na ni mchungaji. Siku napata watu wanataka niwafungie ndoa kutoka sijui Temeke, kutoka Kurasini, kutoka wapi, wengine siwajui. Mwenyekiti, nataka kuoa, sisi na mwenzangu tumekupendekeza utufungie ndoa. Nina tarehe ngapi? Tarehe fulani. Mimi naangalia kalenda yako, oh, nitakuwepo. Nadhani ninaweza nikawepo. Mimi ndio naishi hapo. Lakini ndoa hiyo siwezi kwenda kuifunga mpaka nimepata mwaliko kupitia kanisa la ndoa hiyo, kupita conference husika. Na kwa hiyo nikipata mwaliko ndio najua ya kwamba hii ndoa iko namna gani. Sio juu yangu mimi mchungaji nisiye mtawala hapo kujua hii ndoa ina usawa au haina nini. Kanisa mahalia na conference mahali. Kwa hiyo ukiniita kukufungia ndoa, mimi nitasema hiyo tarehe niko tayari, tunaishia hapo. Ili niende kufunga lazima Mungwabi au Nziku, sio Nziku, nani yule Toto Kusaga sijui nani aseme mzee, kuna huduma huku, njoo ufunge ndoa. Sasa nikifunga hiyo, ninafunga kwa kufata utaratibu kwa kazi za kanisa na kazi za nini, za kichungaji. Lakini kuna mwingine anakupatana tu, unashtukia hivi, Pasa Mungwabi, ukishtukia niko tu hapa Msufini Jumapili moja, watu wana machi na mimi nipo. Huu mzee nawe kweli ni eneo lako. Halafu ile ndoa ikaje ikawa na matatizo, ninajibuje sasa? Kwa sababu anayeamua ndoa sio mfungaji, anayeamua uhalali wa ndoa ni kanisa kwamba hawa washiriki wetu wanastahili kuoa ama hawastahili kuoana. Wakishindwa kujua vizuri, conference, basi wengine wote hawahusiki. Kwa hiyo nawaomba ninyi msije mkaenda na kihemuhemu hapa. Sasa mikono imechelewa, imepewa upako. Unakutana na mtu barabarani, ulisoma bwana, wamenifanyia figisu, nataka unibatize. Haya, twende. Hicho kitu kifahamika, huyu conference husika lazima ikae, ikuite, ikusaidie. Na ikionekana ni kwa bahati mbaya, ni katika ujinga umefanya, itakupa utaratibu wa onyo. Na kama ulifanya kwa makusudi, credential inarudi na wanaangalia kama unaweza ukaendelea kuwa na kazi ya uchungaji au hapana. Maana credential ikirudi, unaenda kufanya nini sasa?
Tumerejea mtazamaji, lakini kabla ya kusonga zaidi, hebu tujikumbushe yale tulionayo katika dawati letu la habari juma hili. Mwenyekiti wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania atuma salamu za mwisho wa mwaka. Zaidi ya watoto 600 wa wachungaji washiriki mkutano wa pamoja. Katika habari za kimataifa, ADRA yasaidia nchi za Afrika. Na katika habari za muziki na maburudisho, upigaji wa muziki laini unaoburudisha nafsi. Naam, tunaendelea kusonga mbele na Mbiu ya Kusini, na hivi sasa tuangazie habari za kimataifa. Shirika la misaada la Kiadventista ADRA limesafirisha kontena 6 za vifaa vya matibabu kuja katika nchi za Afrika kuendelea kusaidia wahanga wa COVID-19. Tupate taarifa zaidi. Hii ni awamu ya pili ya msaada wa madawa kwa nchi za Afrika tangu janga la Uviko 19 kuanza.
In Africa alone, where reportedly more than 5.7.
Afrika imetoa ripoti ya zaidi ya kesi milioni 5.7 na vifo zaidi ya 145,000 kutokana na janga la korona mwaka huu. Mpango wa muda mrefu ni kupunguza madhara ya Uviko 19 kwa jamii za hali ya chini na kuhakikisha wafanyakazi wanaotoa huduma za afya na wagonjwa wanakingwa na kupata uangalizi muhimu.
Scheduled for February 2022.
ADRA International sent this report.
Msaada huu unagharimu zaidi ya dola milioni 3 za Kimarekani ambazo zimenunua vifaa vitakavyokwenda kwa ofisi zetu za Afrika na taasisi za Kiadventista, jamii kwa ujumla na zaidi kwa wafanyakazi walio mstari wa mbele katika sekta ya afya. Nchi zinazonufaika na msaada huu ni pamoja na Ghana, Malawi, Namibia, Zambia, Uganda na Demokrasia ya Kongo. Msaada huu wa dola milioni 3 unatoka katika taasisi za afya za Kiadventista huko California kwa kushirikiana na ADRA pamoja na washiriki wengine.
This is more than $3 million worth of medical supplies and PPEs going to our African offices, our Adventist institutions, the community at large, but mostly also to the frontline workers, those working in healthcare and fighting COVID with vaccination programs and whatnot. And as you see here, we
Tangu kuanza kwa janga la Uviko 19, ADRA imeendelea kuongeza wigo wa msaada kwa nchi nyingi na mpaka sasa imefikia zaidi ya watu milioni 20 waliopewa msaada na zaidi ya nchi 26 zikiwa zimefikiwa.
With the hospital system in Africa together, there's a bigger impact for the communities, the most vulnerable communities in Africa.
Naam, hivi sasa tunaangazia habari za muziki na maburudisho. Na juma hili katika Mbiu ya Kusini tunaye mchungaji Christopher Ungani. Yeye ni mpenzi wa kupiga vyombo na atatupa uzoefu wake, lakini pia atatueleza faida ambazo anazipata kutokana na upigaji wa vyombo.
Miongoni mwa vitu ninavipenda ni muziki. Kupiga kinanda ni mwanafunzi ambaye sasa nimeanza ku advance kwenye matumizi ya kinanda. Lakini basi ninapambana kwenye vyombo vingine. Kwa hiyo wakati tunapata nafasi basi tunafanya mazoezi, kwa sababu ni hobby, lakini ni kitu ambacho Kinaleta afya ya akili, utulivu kwenye mawazo. Kwa hiyo mara nyingi huwa ninafanya mazoezi ya vyombo. Kinanda sijawahi kuwa na mwalimu, nimejifunza tu mwenyewe kwa bidii, na saxophone nimeanza kujifunza kwa kupitia mtandao. Nimeanza kupiga at least nyimbo moja mbili, na vifaa vingine ambavyo tayari nimevinunua, lakini sijaanza kuvifanyia mazoezi: filimbi, violin, gitaa. Kwa hiyo kwangu muziki ni kama kitu cha muhimu kwenye maisha, kwa sababu ninaona kina nipatia utulivu fulani, kinaniongezea akili. Kama nataka kuconcentrate kwenye kitu, basi muziki unasaidia sana kufanya hicho kitu kushikika. Ni kama gundi hivi kwenye brain kwangu mimi.
Hongera sana Mchungaji Christopher Ungani kwa juhudi hizo, na sisi tunatakia kila laheri katika kuboresha kile ambacho unakipenda. Na hivyo basi tunaelekea mwisho wa taarifa yetu ya habari kwa juma hili, lakini kabla hatujamaliza, hebu tusugue vichwa kwa kutazama katuni hii ya Kingo ya msanii James Gayo tulioitoa katika gazeti letu la Sauti Kuu. Na mtazamaji, yafuatayo ni maoni ya watu mbalimbali kuhusu katuni yetu tuliyoitazama, na nikianza na maoni yake na yetu Eliesa Kimweri, yeye anasema tunashindwa kukubali makosa yetu na kuanza kutafuta makosa ya mtu mwingine. Lakini Jeff Mbwambo yeye anasema tunapaswa kujisalimisha na kunyenyekea kwa Yesu, maana wote tunahitaji msaada na msamaha wa makosa. Yeye ni kutoka huko Lindi. Lakini Metana Sam kutoka Musoma Mara, yeye anasema upo wakati wa kufikiria kabla ya maamuzi. Julikane matumizi sahihi ya maamuzi huangalia wakati na eneo la tukio. Naamini maamuzi sahihi ndiyo njia sahihi. Maoni yake Jennifer Mrema yanasema kushindwa kutii mamlaka iliyowekwa kwa uzembe wetu wenyewe usitufanye kutafuta makosa ya wasimamizi wetu. Naam. Lakini Jeff Mbwambo anarudia tena kutuambia kwamba tunapaswa kujisalimisha na kunyenyekea kwa Yesu, maana wote tu wakosaji Na hivyo basi tuombe rehema. Nawe pia mtazamaji waweza kutoa maoni yako kuhusu katuni zetu zinazotoka katika gazeti letu la Sauti Kuu kwa kununua nakala yako kila Alhamis au kututembelea katika kurasa zetu za mtandaoni. Na hivyo basi kutoka hapa Hope Media STU hatuna la ziada. Na umekuwa nami Spora Mseli Molontalima nikikushukuru sana kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea taarifa hizi. Na hivyo basi tunamaliza Mbiu ya Kusini na Mwangu wa Zaburi. Mashairi yake haya Mchungaji Christopher Mwashinga yanaletwa kwetu naye Mchungaji Mbuti Kusekwa. Na nikutakia utazamaji mwema vipindi vyote vinavyoendelea, na Bwana kubariki panapo majaliwa. Tukutane tena juma lijalo katika wasaa wa Mbiu ya Kusini.
Shairi hili ambalo ninaenda kulitoa linaitwa Tumaini Lako Nani na limeandikwa na Mchungaji Mbuti Kusekwa. Nalo ni kama ifuatavyo. Unapokabili jitu refu kubwa sana, lile jitu litoalo povu mate mengi kede kede, mwanadamu sio kitu na akupe nguvu zake, tumaini lako nani unapokabili jitu? Jitu la parua na kufokafoka sana, latia hata kilema maisha kutiwa giza, laharibu na kuua kudhofisha kabisa. Tumaini lako nani unapokabili jitu? Majitu haya yatesa mtu kuwa kioja, yahitaji ushujaa kukabili hilo jeba. Wengi wamechanja mbuga, silaha chini kuweka. Tumaini lako nani unapokabili jitu? Ukivaa udaudi Goliati hata simama, ndiposa jitu la Gathi hakika litaanguka. Bwana wetu wa majeshi, zake heshima na sifa. Tumaini lako nani unapokabili jitu? Jitu lako kubwa nini lile likusumbualo, linyimalo usingizi, hofu latia mawazo, lapenyeza wasiwasi kuchana wako moyo. Tumaini lako nani unapokabili jitu?